Fike mahali Judy, wache unafiki. Kila siku unasema sponsor sponsor. Wewe si ndio kila siku unaniambia hapa sponsor sponsor. Aya, unataka nikwambie ili ugundue nini? Ili ukamwambia shoga yako, si ndio?
Yaani umelala kabisa umejiachia na unajua kabisa ni mida mibovu. Hebu amka uende.
Wapi sasa?
Hi? Uende wapi? Nyanyuka uende kwa Thomas. Nenda yaani uwe nyanyuka uende nyumbani kwako sasa hivi. Wewe unajua mimi mida hii kama akija na simu itakuwaje? Sasa Thomas hapo mimi ndo nakukataga na wewe. Yaani wewe ndo unaishi na Juli na yule Juli yako kama familia tu kwako. Sasa wewe unataka leo apotee tuanze kuona wewe mbaya. Mimi nakwambia kwa ajili ya kumsaidia yule akishatumbukia nyie mtaanza kujilaumu baadaye.
Hivi wewe Razaki, unajua unachokiongea? Yaani
Thomas, unazingua. Thomas, unazingua.
Sana zingua nini kaka? Nimemwambia kila kitu Razaki, hakutaka kusikia. Ningefanya nini sasa?
Oya Razaki, mbona uko na tabia za kike? Thomas, hivi hili swala la Razaki kuwa anakuja hapa kila siku, mbona nimekuwa nalikataa ndugu yangu? Ikiwa fika nilishakwambia ndugu yangu, mimi sitaki Razaki akanyage hapa. Kwa sababu Razaki ana tabia za kike na mimi simpendi.
Juli, Razaki ni rafiki yangu mimi. Na kitendo cha yeye kuja hapa haji kwa ubaya. Na kila anachokisema Razaki anazungumza akiwa anamaanisha.
Thomas. Thomas. Mimi naona ndugu yangu tunakuelekea ni kubaya sasa. Ni kubaya mno. Kwa sababu wewe umeamua kumuona Razaki ndo mtu wa muhimu kwako. Kila ninachokiongea mimi kuhusu yeye, wewe unakitetea. Mara ya kwanza alikuja hapa akaniongelea tena nikamsikia. Na tena namsikia tena mara ya pili ndugu yangu. Bado unamtetea na nishakuzuia ile swala yeye kuwa anakuja hapa.
Kaka, tazungumza nini ili unielewe? Au nataka niseme nini ili mimi na wewe tuweze kuelewana? Nimekuambia Razaki hajaja kwa ubaya hapa. Labda kama kuna kitu kingine ambacho kiko nje na kile ambacho unakifikiria, labda mna magomvi yenu mengine. Sio hili tu ambalo analizungumzia kuhusu Mary. Unajua kabisa Mary sio mwanamke ambaye yuko sahihi kwako. Au kuna kitu kingine ambacho kiko nyuma ambacho mimi sikijui?
Thomas, usimuongelee Mary hapa. Mary ni mwanamke wangu mimi. Nilishasema toka mwanzo. Mary niachieni mimi mwenyewe. Mambo yanayomhusu Mary niachieni mimi. Hapa tunaongelea kuhusu Razaki kuja hapa. Nikwambie kitu Thomas. Kama utaendelea kumuingiza Razaki hapa, kama utaendelea kuwa unamfanya Razaki kuwa mshikaji wako anakuja mpaka hapa maskani, kodi ikiisha sitolipa kodi tena. Nitachukua hela yangu nitaenda kupanga. Kila mtu atakaa kivyake. Wewe Razaki si ndo bora kwako ndugu yangu?
Unafika mbali sana Juli. Sikutegemea kama ungefika huko ndugu yangu. Sasa masuala ya kwamba kwa sababu Razaki wewe na yeye hamuelewani kuja hapa mpaka kufikia time ya kuanza kuondoka ina maana gani? Mimi na ni marafiki kaka, tumetoka mbali. Na siamini kama Razaki anaweza kuwa sababu ya wewe kusema unaamua kuondoka ukapanga sehemu nyingine. Okay, tuseme ameisha. Mimi nitazungumza na Razaki, hatuweza kuja hapa tena.
Mimi naongea kwa mara ya mwisho ndugu yangu. Kama hichi kitu kitajirudia tena, ndugu yangu, mimi nitahama hapa. Nitaenda mtaani kupanga au nitaenda kukaa hosteli. Kwa sababu Razaki ananisemea mtu wangu, lakini wewe unaendelea kumsikiliza. Yaani wewe unakuwa upande wake. Thomas. Thomas. Haya mambo yataishia pabaya.
Sawa, nimekuelewa. Kwa Juli. Vipi mzee? Mbona unaondoka peke yako? Hautaki hata tuongozane?
Tuongozane twende wapi shehe?
Tunaelekea chuo kaka. Au kuna tatizo mimi kuongozana na wewe? Kila siku mimi na wewe tunatoka hapa tunaongozana kwenda chuo tunarudi pamoja. Sasa hizi nashangaa unatoka peke yako mbio mbio unaondoka. Kuna tatizo?
Thomas, ungempitia Razaki ingekuwa vizuri zaidi.
Ina maana bado ile jambo umelishikilia tu?
Ili hali unajua kabisa Razaki kaja mwenyewe sijamuita. Unajua Juli, kuna muda mwingine jaribu kuangalia bro. Sio kama mimi nimekusudia mzee.
Thomas, Razaki kuja hapa, hiyo nguvu na jeuri anaitoa kwako. Hawezi kuja hapa pasipo wewe kuwa unampa hiyo nguvu.
Acha hivyo mzee. Mimi nimekuelewa. Na unisamehe tu kwa kilichotokea. Na kuhusu hilo nitamchana kabisa Razaki asije hapa. Sawa kaka. Wewe jamaa mjinga sana.
Sasa ujinga wangu uko wapi? Nimesema ndio nawashika si mikono.
Acha
Sasa kwenye maisha yako utakuwa muoga mpaka lini? Tulia.
Hai.
Sio kazi ya kujichungulia kushika.
Mshike huyu hapa.
Juli. Naomba unisindikize basi, unisaidie kubeba begi.
Asante.
Lakini madam, kwa nini unifanyie hivi?
Nimefanya nini?
Sasa ni mambo gani hayo unanifanyia mimi? Unaanza kuniita pale mbele za watu. Unanipa begi nibebe. Watu wananicheka vile, kweli?
Juli, wewe si ni mwanafunzi wangu? Mimi nakudhalilisha na nini? Eh? Ni nani atakaye nijaji mimi? Mimi nimekuomba unisaidie begi. Kwanza mimi toka natoka kule nakuja nawasikia mnacheka. Sasa pale kwani wamekucheka wewe? Eh? Si mlikuwa mnacheka toka mwanzo? Sasa kama walikuwa naendelea kucheka kilichokuwa kinawachekesha. Acha kujihisi bwana.
Mimi nikwambie ukweli tu madam. Hili swala sijalipenda. Mimi sijalipenda kabisa. Yaani hauwezi mimi kuniita vile unibebeshe begi mbele za watu, watu wananichukuliaje? Kila siku nakwambia tazama umri wako na umri wangu ni vitu viwili tofauti madam. Mbona mimi unanifanyia hivyo bana? Mimi sijapenda madam. Sijapenda kabisa.
Juli, mimi ni tulizo la moyo wako. Punguza hasira. Sawa?
Au maswala yako hayo ndio atakuwa anakufanya unanidhalilisha kila siku. Kwani wewe kwa nini usinielewe mimi madam?
Hebu tuachane na hayo basi. Yaani unapenda sana kulalamika.
Kama nilivyokuambia, swala hilo mimi sijalifurahia. Naomba siku nyingine ukinikuta mimi nimekaa na watu usiniite. Usiniite. Kulikuwa kuna watu wengi wangapi pale mpaka uniite mimi tu? Mimi sijapenda kiukweli kabisa. Sitaki nije nikuvunjie heshima siku moja madamu wangu.
Juli, basi bwana, usilalamike sana. Unajua ukinuna unakuwa mbaya eh? Hebu tabasamu basi kidogo.
Acha masiara madam. Mimi ninachokiongea nimekimaanisha. Siku nyingine nitakuja nigome pale mbele za watu.
Haya basi aishi. Furahi basi. Nisamehe kwa hili lililotokea leo.
Nikusaidie nini?
Mary jamani, kwani tuna ugomvi?
Kweli umeamka asubuhi unanipita hapa na kuita kama unisikii. Kwani mimi na tuna ugomvi Mary?
Ukiona umemuita mtu hajakuitikia, umemsalimia hajakuitikia, labda yuko mood off. Eh? Sijisikii kuongea, kwani salamu ni lazima? Nimeamka zangu asubuhi na nielekea zangu jikoni nikapata kifungua kinywa, Mary, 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 Mary. Shida nini?
Lakini Mary, yani at least hata ungekuwa ni jirani yangu ndo unanifanyia hivyo. Tunakaa nyumba moja, serious mood off, ushindwe kunisalimia. Basi sawa, kunisalimia wewe ulikuwa hujisikii. Hauko sawa. Na kuita hata kuniitikia Mary leo hii wewe yani Mary.
Judy, kwa sasa sina muda wa kucheka na wanafiki wangu. Uzuri nimeshawajua mnanizunguka yani. Yaani mnanizunguka mimi. Yaani mnanizunguka alafu mimi ni pretend kama sioni vile. Eh? Binti, mambo yenu mnayoyafanya nayajua. Kwa hiyo sina muda wa kucheka na nyinyi, sina muda wa kuongea na nyinyi. Nyinyi tunataka tuishi hivyo? Acha tuishi mnavyotaka nyinyi, mimi ndo nataka. Alafu wewe Judy wewe, nilikuona kama mtu kumbe ndo mila kuwili. Unajua machafu yote ya shoga yako alafu unanificha. Kila siku nafanya kazi ya kuuliza, uniambie ukweli hutaki, unajifanya hujui. Wakati unajua kila kitu. Sasa uzuri ni kwamba nimeshajua wabaya wangu, wanafiki wangu, hamwezi kunisumbua tena. Shelewa, michezo mnayoicheza nyinyi, mimi pia naweza kuicheza. Kwa hiyo acha tucheze.
Lakini Mary, mimi unanihukumu bure tu. Mimi wala sijui chochote. Na wala mimi yani, mbona mimi sio mnafiki kwako? Hivi laiti mimi ningekuwa naona Nice anakufanyia mambo mabaya na ninajua. Kwa nini nisingekuwa nakwambia mimi wala sijui chochote Mary? Acha kunihukumu bure.
Lakini Mary, unanihukumu bure, anachokifanya Nice sikijui. Yaani unavyoongea kama malaika vile, kumbe shetani la mguu mmoja. Wewe unajua kila kitu. Yaani unajua uchafu wote wa Nice. Sasa tena naomba usiniharibie siku. Si unanielewa Judith? Alafu kingine, mpe taarifa huyo mwenzio, kaba mwenzio wa Belaisi. Nimeshajua machafu yake yote. Yaani nimejua kila kitu. Hivyo akae tayari. Kuna bomba moja bomu namwandalia. Litakapolipuka, yani litakapolipuka litasambaratisha kila kitu mpaka wewe chao unaificha ukweli wewe.
Mimi nahisi wewe bado hujajua nini unachokifanya. Kwa sababu mimi sijui chochote, unanihukumu bure tu. Alafu kwa nini mimi nimfichie siri Nice? Lakini anyway, kama umeshatuona sisi ndo wanafiki wako, wabaya wako, it's okay baby girl. Fanya unachotaka kufanya.
Mabichi kama Pacome, urefu wa bure akili hauna.
Na wewe na ufupi wako akili unazo?
Wewe kwenda bwana.
Sawa, wewe na ufupi wako ambaye hauna akili kazi kudanga tu.
Wewe niache wanafiki wakubwa nyie.
Bwana watadanga sana.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ah, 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 ooh, ah, oh, oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa.
Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyo.